Tuko hapa katika kijiji cha Mikongo, kata ya Kifanya, ni kwa ajili ya kampeni ya Tunaishi Nao, ikiwa ni msimu wa nne wa kampeni hii. Tuko hapa kwa ajili ya kumwangazia ndugu yetu anaitwa Vintan Mhule ambaye kwa muda mrefu amekuwa akipitia changamoto tofauti tofauti, lakini kwa pamoja Watanzania tumeamua kuungana kwa ajili ya kuja kumshika mkono, na ni kilomita zaidi ya 70 kutoka Njombe mjini na ni ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, na tutakuwa tunakupatia kile ambacho kitakuwa kinaendelea mahali hapa. Kama unavyoona mtazamaji, hapa ni kibao cha zahanati ya Toronto na ni mtaa huu unaitwa hivyo, eneo ambalo anapatikana mkazi ama anapatikana huyu mhitaji ambaye tunakwenda kumgusa kwa siku hii ya leo. Na pembeni yangu ni ofisi ya kijiji hiki cha Mikongo na wakazi mbalimbali wa kijiji hiki wakiwa kwenye maandalizi kwa ajili ya kwenda kumgusa ama kwa ajili ya zoezi zima la Tunaishi Nao kwa siku hii ya leo. Ungana nami katika matukio mbalimbali ama eneo la tukio wakati tukiendelea kukusogezea kile ambacho kitakuwa kinaendelea mahali hapa. Ungana nami kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kitakuwa kinaendelea eneo hili, na mimi ni Innocent Nzota. Mtazamaji, hapa ni eneo ambalo ni makazi ya mhitaji wetu Vintan Mhule ambaye takriban miaka 8 amekaa kitandani, na tumekuja hapa kwa ajili ya kumgusa kama ilivyo dhamira yetu ya kampeni ya Tunaishi Nao ni kuwasaidia wale wote wenye uhitaji mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa tayari, watu kama ambavyo unawaona wakiendelea na mapambio kwa ajili ya kusubiri tukio zima likaanza moja kwa moja, na muda mchache kuanzia sasa nitaungana na ndugu yangu Jacob Sulia kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja, lakini tutarejea kwako kwa ajili ya kukufahamisha kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Lakini bado una nafasi ya kuendelea kuchangia kwenye kampeni hii kupitia namba zetu zile ambazo zinatumika kwa ajili ya kutoa michango hiyo.
Nayuve wingile winome winome.
Nayuve wingile winome winome. Nayuve wingile winome winome.
Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma tukwinoma.
Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma.
Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma tukwinoma.
Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma.
Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu. Tukwinoma.
Asante, asante. Karibuni wageni wetu wote mliokuja kushirikiana nasi kwenye tukio hili muhimu kabisa. Ni kama ni mwenyekiti wa kijiji cha Mikongo na umma uliokuwepo na utuzunguka hapa, tunawakaribisheni sana kwa kutuunga mkono. Karibuni, karibuni sana. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutuanzishia kwa sala na pia tutamaliza kwa sala.
Kwa mema yote unayotujalia na hasa katika hili ambalo umetujalia leo kukutana na kumuona ndugu yetu muhitaji na kuangalia hali yake na kufanya lolote kwa ajili ya kumsaidia muhitaji huyu. Tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba ubariki, wabariki na wageni wetu ambao wamekuja kuungana nasi, lakini pia uweze mwisho kuwasafirisha salama na utupe nguvu na macho ya imani ya kuangalia na wahitaji wengine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristu. Asante.
Nimkaribishe mtendaji ambaye anasema tunafanya kazi pamoja hapa kijiji cha Mikongo aweze kuendelea na ratiba.
Asante sana ndugu zangu wana Mikongo na nyinyi ndugu zetu mliotoka huko Njombe, Radio Uplands ambao tunaishi nao. Wana Mikongo wote nawakaribisha sana, na pia majirani zetu najua pia tumeungana nao hapa kuja kumwangalia Vintan Mhule kwa matatizo yaliyomkumba kwa muda wa miaka 9. Nawashukuru sana kwa ujio wenu. Basi naomba kwa kile wananchi wangu walichokitoa na nyinyi mlichokitoa, basi naomba tushirikiane kwa pamoja kwa kumkabidhi. Nasema wananchi wangu wana Mikongo na majirani wote karibuni sana. Asante. Basi naomba nifanye utambulisho. Wenye viti wangu wa vitongoji wote mlioshiriki kufanya hii kazi ya kukusanya michango sehemu mbalimbali, naomba mnyoshe mikono. Basi naomba mabalozi wote mlioshirikiana nao kufanya hii kazi, naomba mshirikiane na mnyoshe mikono. Na nyinyi wananchi wa Mikongo wote ambao mmejitoa kwa moyo wote kuhakikisha mnatoa chochote, nyosheni mikono. Basi tunaomba na majirani wa sehemu mbalimbali walikotoka, basi na nyinyi mliokuja kutuunga mikono, basi tunaomba mnyoshe mikono. Basi kwa utambulisho huu, naomba kwa baraka njema, basi tuendelee na shughuli.
Haya, asante. Huyo ni mwenyekiti wa eneo hili, lakini naondoka hapa namfuata mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao atuambie hapa pia aweze kutoa utambulisho wa jopo zima ambalo tumeongozana kufika hapa mitaa ya Mikongo. Karibu sana mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao.
Yeva kamwene. Mnogage. Habari za majukumu? Mko vizuri? Nawasalimia kwa jina la Uplands FM na muitikie ushindi ni mwingi. Ushindi ni mwingi. Nawasalimia kwa jina la Uplands FM. Ushindi ni mwingi. Asante. Kwa majina naitwa Binas Mkono. Mimi ni mwandishi wa habari na ni mtangazaji wa Upland FM Radio na ni mwenyekiti pia wa kampeni ya Tunaishi Nao. Nisingependa kupoteza muda, kipekee niweze kuwatambulisha ndugu zangu ambao nimeongozana nao, na baada ya hapo nitasema neno. Tunaye pia Jeni Mjinja, popote ulipo simama, punga mkono. Huyu ni mwandishi wa habari Upland FM, anafanya kipindi cha asubuhi leo na anatusomea taarifa ya habari. Tunaye pia ndugu yetu Fikirini Benjamin Ngailo au Maskini Jeuri.
Kamwene. Asante.
Huyu ni mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao na Upland FM, anafanya kipindi cha Mapito Yangu pamoja na vipindi vingine. Tunaye ndugu yetu Shani Malipula, punga mikono ulipo. Pia ndugu yetu Innocent Nzota, yeye ni mfanyakazi wa Upland FM, anatangaza kipindi cha asubuhi leo na vile vile pia anatutengenezea matangazo Upland FM. Lakini pia ndugu yetu huyu anasoma taarifa ya habari ya saa 1 kamili usiku. Tunaye pia ndugu yetu Vitalia Henry Mgeni, punga mkono popote ulipo.
Shikamoni.
Yeye Upland FM anafanya kipindi cha burudani kinaitwa Extra Flavor.
Lakini pia anafanya Weekend Pause siku ya Jumamosi pamoja na kipindi cha Safari ya Malezi, na vile vile pia ndugu yetu huyu anatusomea taarifa ya habari ya saa 1 usiku kwa wale ambao huwa wanasikiliza. Tunaye pia ndugu yetu Daima Frank, popote ulipo. Habari za muda huu? Daima Frank yeye anafanya kipindi cha The Bench kinaanza saa 10 kamili jioni mpaka saa 1 kamili usiku. Tunaye ndugu yetu Nimrod Mgoe au Mwakito, popote ulipo. Yeye anafanya kipindi cha Flavor, Sunday Request na baadhi ya vipindi pale ofisini. Tunaye pia ndugu yetu Zakayo, popote ulipo. Yeye ndio huyo ambaye anaturushia matangazo moja kwa moja. Tunaye pia ndugu yetu Ephraim Donald, yeye ni daktari lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya michezo na hasa kwenye kipengele cha NBA. Kwa wale ambao wanafuatilia basketball basi watakuwa wanafahamu vizuri, huyu ndugu yetu ni mtaalam, unaweza ukamuona hapo ukapata madini kidogo. Lakini pia kutoka ofisi ya wakurugenzi tunaye ndugu yetu Nobi Swale, popote ulipo punga mikono. Hao ni baadhi ya wafanyakazi wa Upland FM. Tupo wengi, lakini kuna ndugu zetu ambao wameendelea na majukumu kwa sababu shughuli nyingine zinatakiwa kuendelea. Kwa ufupi ni wapongeze wananchi wa Mikongo kwanza kwa kuacha shughuli zenu na kuhudhuria kwenye hadhara hii ambayo naamini tutaweza kumsaidia ndugu yetu Vintan Mhule ambaye yuko kitandani kwa takriban miaka 9. Na sio kwamba ameamua tu kwa kuwepo kitandani, hapana, ni kutokana na tatizo ambalo ako nalo. Wana Mikongo, bila shaka hilo mnalifahamu na naamini pia mmewahi kumsaidia ndugu yetu huyu. Kampeni ya Tunaishi Nao ni kusaidia ndugu zetu ambao hawajiwezi na hasa pia wala wapati chochote, ili pengine afya yao iweze kurejea vizuri na pengine aweze kupata tabasamu ambalo limepotea kwa muda mrefu. Toka tumefanya uzinduzi, huyu ni ndugu yetu wa pili, na naamini kwa wale ambao huwa mnaisikiliza Upland FM bila shaka mnaifahamu kampeni hii ya Tunaishi Nao ambayo kiukweli imekuwa na msaada mkubwa sana. Kwa wale ambao mnasikiliza, bila shaka mtakuwa mnafahamu vizuri kabisa. Ombi kwenu wana Mikongo ni kuendelea kuwasaidia wahitaji. Jukumu la kumsaidia mhitaji ni la kwako mwenyewe, licha kwamba nasema kutoa ni moyo na usambe si utajiri. Kama umejaliwa kidogo, basi ni vyema ukamsaidia mhitaji ambaye yeye hana. Inawezekana wewe kwako ni kidogo, lakini kwake kikawa ni kikubwa sana. Na sisi tukiondoka hapo kwenye hii kampeni, ni vizuri pia nyinyi ndugu zetu mkaendelea na jambo hili kwa maana ya kuwasaidia wahitaji hasa ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali. Sisi tukitoka tunatamani pia kuona nyinyi ndugu zetu na Mikongo mnaendelea kuwasaidia hawa ndugu zetu. Nyinyi wenyewe mnaweza mkamchagua kiongozi ambaye atakuwa anasimamia michango ama chochote ambacho utakuwa umejaliwa. Asanteni sana.
Niseme asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao, na niseme kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Huenda kuna jambo hapa namuona mwenyekiti alihitaji pia kulimalizia.
Nimkaribishe mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao kwa ajili ya mengineyo. Karibu.
Asante sana. Habari za muda huu tena. Asanteni jamani, poleni, najua huku Mikongo kuna joto. Ni ili jua kwa wale ambao tumetoka mjini na maeneo mengine nafikiri ni tofauti na la kwetu, si ndio? Ila ni lile lile, lakini tofauti ni mazingira. Asanteni sana jamani kwa wana Mikongo, lakini vile vile makundi ya watu mbalimbali ambao tumesafiri pamoja kutoka maeneo mbalimbali na kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki pamoja kupitia kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Tunawashukuruni sana. Kwa haraka haraka tunao wanawake, umoja wa wanawake wa WATA kutoka Roman Katoliki Njombe, naomba mpunge mikono. Asante sana. Lakini vile vile tunao ndugu zetu kutoka pale Magoda, naomba mpunge mikono mlipo. Umeona idadi yao eh? Lakini sambamba na hao pia tunao ndugu zetu kutoka Peruhanda. Naomba mpunge mikono eh? Asante. Lakini sambamba na hao tunao ndugu zetu kutoka pale Magoda, nimeshawatambulisha eh? Asanteni. Lakini tunao ndugu zetu pia kutoka Igelango. Asante sana.
Tunao ndugu zetu kutoka Limage pamoja na Nundu. Asante sana. Kutoka Hagafilo pia, Njombe mjini. Lakini sambamba na hao tunao ndugu zetu kutoka Idunda. Tunaye pia mwakilishi wa Umoja wa Tumasalamu pamoja na wakazi wa Maheve kwenye kijiji ambako tulianzia kampeni ya Tunaishi Nao, naye si mwingine ni Msema Kweli. Asante sana. Lakini pia tunao madereva ambao wametusaidia tumefika mpaka hapa. Wanyoshe mikono popote walipo. Asante sana. Basi kwa huo ulikuwa ni utambulisho mfupi pia wa baadhi ya ndugu zetu ambao tumetoka wote Njombe mjini mpaka hapa, lakini pia tumeweza kushiriki pamoja kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Kimsingi sisi tuendelee kutoa shukurani sana kwa Watanzania wengi ambao wanasikiliza radio muda na wakati huu, lakini pia wana Mikongo ambao mmejumuika na sisi hapa, lakini pia tuombe radhi, tumefika nje ya wakati ambao ilikuwa tufike, lakini ni sababu ya umbali, lakini vile vile safari zetu zina mambo mengi, si ndio? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu amekuwa mkubwa upande wetu na tumefanikiwa kufika hapa. Niombe sasa nizungumzie machache kama mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao kwa wale ambao mpo hapa na wale ambao mnatusikiliza kutoka maeneo mbalimbali. Sisi tumekuja hapa leo kwa ajili ya kuweza kufikisha kile kidogo ambacho tumeweza kuwa nacho. Tulifika hapa wiki iliyopita mara ya kwanza tulimwona Vintan, lakini Vintan nina message yake ambayo alinitumia mwaka jana, ilikuwa tarehe 15, tarehe 17 mwezi wa 5 2021, akiwa anaomba kusaidiwa kupitia kampeni ya Tunaishi Nao na akieleza wazi kwamba yu mgonjwa na yuko kitandani kwa muda wa miaka 9. Nafikiri mnamuona pale, si ndio? Yupo kwenye hicho ni kama kitanda ambacho anaweza kukitumia ambacho kinaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kimsingi Vintan ni anaumwa. Kwa wale ambao tumetoka wote mjini nafikiri mmeweza kumuona, lakini pia wana Mikongo inawezekana mmekuwa mkifika hapa mara kadhaa na kuweza kumuona. Sisi tumekuja hapa, lengo ni kuweza kumshika mkono. Tunaamini kwamba kile kidogo ama kikubwa ambacho wenzetu, wasikilizaji wenzetu wameweza kuchangia na kuweza kutufikishia kitaweza kutuwezesha kumgusa mwenzetu na kwa namna moja au nyingine kuweza kumfuta machozi. Nafikiri naeleweka vizuri eh? Lakini pia niwapongeze wana Mikongo kwa sababu mmekuwa mkifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha mnamsaidia Vintan. Kwa sababu nilipokuja hapa niliambiwa kuna muda mliitisha michango, baada ya kuitisha michango mkachangiana na mkaweza kumsaidia. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tunajifunza kutoka kwa Vintan. Homa yake alionayo, muda wake wote ambao yupo kitandani. Kila mmoja ana jambo la kujifunza hapo, si ndio? Tunasema siku zote tunajeuri kwa sababu ya uzima tulionao, na ndio maana tunaamini kwa sababu tunatembea, tunaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunaweza kufanya hata matukio mbalimbali katika maisha yetu ya kawaida. Whether ni matukio yanayopendeza jamii ama hata ambayo haipendezi jamii. Lakini hii yote ni kwa sababu ya uzima ule ambao sisi tupo nao. Lakini mwenzetu naye hakupenda. Sijui kama umeelewa. Ukiangalia hapa ndo nyumbani kwake, alifanikiwa kujenga, alikuwa ni mtu mwenye maisha mazuri tu, ama anaishi vizuri, lakini ajali ya pikipiki ndo ambayo imemfanya leo amekuwa pale kitandani. Jamani, miaka 9 kitandani sio jambo ambalo ni dogo. Si ndio jamani? Ukiugua siku mbili tu tatu ukashinda unalala ndani, kuna muda unaona kama kile chumba kimekuwa yani kizito, yani kama ni makosa ya fundi aliyoyafanya unaweza kumkosoa makosa yote. Kwamba misumari hapa lizidisha, hii bati haikupigwa sawa. Yani kuna vitu vingi sana. Lakini mwenzetu ana miaka 9. Ni siku nyingi sana ambazo yuko kitandani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunapaswa kujifunza kutokana na maisha haya. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia saa nyingine Mungu anataka kutufundisha kwa vitendo. Katika kutufundisha kwa vitendo kuna watu ambao anawapa nafasi. Kwa maisha ya Vintan kukaa kitandani muda na wakati wote mmemsikia redioni akiwa analia. Lakini kuna muda yawezekana kama tutakaa vizuri na Vintan tukazungumza naye, yawezekana kuna muda ama mke wake anaweza akatuambia kuna muda anakata tamaa. Si ndio? Yaani kuna muda anakata tamaa ya maisha, anaweza akawaambia hata ndugu yake, kwa nini msinipe hata sumu ninywe nife tu? Kwa sababu ameteseka, unakaa kitandani kila siku. Anatakiwa kugeuzwa upande wa kwanza, kugeuzwa upande wa pili, kugeuzwa upande wa tatu. Kutoka nje hapo leo ni kwa sababu tuko hapa na wameweza kumsaidia kuweza kutoka hapo ili aweze kuonana na sisi ambao tumekuja kumhudumia kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Kimsingi ni taarifa na ni mazingira ambayo anapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo niombe tu rai kwa wanamikongo, naomba msichoke. Naomba msichoke kwa sababu kama sisi tuna uwezo wa kwenda shambani kwa siku kaingiza shilingi 5,000, shilingi 6,000, shilingi 3,000, basi usisahau kupitisha sabuni hapa ili endelee mke wake kumfulia nguo, si ndio?
Usichoke, yani kwamba nilitoa juzi, nitoe na leo. Usichoke, endelea kutoa kila siku kwa sababu hakuna ambaye anayejua kesho yake. Vintan sasa hivi ukimuuliza hapo, yawezekana atazungumza kwamba moja kati ya mipango yake sasa hivi angeweza kuwa na gari kubwa kabisa, semi inatoka huku inaenda huku anapeleka mizigo Dar es Salaam, imeandikwa kabisa Mhule pale, si ndio? Lakini ndoto zake zimeishia wapi? Zimeishia kitandani, leo amekuwa mgonjwa. Si kama ni mtu ambaye alikuwa amependa, si ndio? Lakini sambamba na hilo tuna imani pia yawezekana hapa Mikongo, lakini pia hata wasikilizaji ambao wanatusikiliza kupitia radio, kuna wahitaji wengine wengi sana kwenye maeneo yetu. Hebu tuanze kuwasaidia. Tumeelewana? Tuanze kuwasaidia. Message ambazo kama mratibu ninapokea, simu ambazo kama mratibu ninapokea. Yaani kuna muda ukitumiwa message au ukipigiwa simu ya mhitaji, hakuna mwenye wafadhali. Sijui kama nimeeleweka? Hakuna mwenye wafadhali. Lakini kuna muda sasa tunaamini kwamba wananchi kwenye maeneo husika tunaendelea kutoa elimu. Na ndio maana tulisema tunavyokuja hapa hatutaki tuonane na Vintan kama tulivyokuja mara ya kwanza. Tunataka tuonane na wananchi wa kijiji cha Mikongo pamoja na maeneo ya karibu. Lengo kubwa tunatamani kuzungumza na ninyi. Tunatamani muweze kufahamu vitu vingi kwamba kuwasaidia hawa wahitaji ni jukumu la kwetu. Kuna muda hatutaki kusubiri watu wengine wafike waweze kuyafanya haya. Sisi tuna nafasi ya kuyafanya. Kuna wahitaji wapo kwenye vijiji mbalimbali na maeneo mbalimbali wanatakiwa kusaidiwa. Kwa hiyo tuombe pia toe rai hii kwa viongozi wa serikali za mitaa kwenye maeneo hayo kuweza kuanza kuwasaidia, kwa sababu kama tutasubiri kampeni ya Tunaishi Nao inawezekana isipite kote, si ndio? Lakini kama haitopita kote, yule mgonjwa atafariki. Labda wana Mikongo niwaulize, kwa idadi yenu leo hapa ni kama 30 wangapi hivi? Leo Vintan, yani kama ingekuwa kuna mahali kuna msiba, mngekuwa kwa idadi hii? Si ndio? Lakini sasa tumekuwa tunatengeneza idadi kubwa kwenye matukio ya misiba. Basi tutengeneze idadi kubwa kwenye matukio ya kumsaidia mtu. Yaani hata kesho na kesho kutwa linavyokuwa limetokea jambo jingine, tunakuwa tuna amani kwenye moyo wetu, si ndio? Kwamba yule mtu tulimsaidia. Lakini sasa isionekane kwamba sasa sisi tutaenda tu msibani kwa ajili ya kwenda kuzika. Hiyo haiwezi kuleta picha nzuri na mantiki nzuri. Kwa hiyo tuombe tuendelee kusaidiana, tuendelee kupeana kile kidogo ambacho tupo nacho, haijalishi ni kidogo kiasi gani, twende tukampe mwenzetu kwa sababu itaweza kumsaidia. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Na niwashukuru sana, na sambamba na hilo niweze kusoma baadhi ya michango na vitu ambavyo sisi tumeweza kuja navyo siku ya leo hapa kwa maana kukabidhi. Na baada ya kukabidhi sisi, basi tutawapa nafasi pia serikali ya kijiji hiki na wenyewe pia waweze kukabidhi michango yao ambayo wameweza kuchangisha na wameweza kuikusanya tuweze kukabidhi hapa leo. Basi sisi tumetoka mjini, lakini pia wasikilizaji kutoka maeneo mbalimbali waliendelea kutuchangia michango kuhakikisha tunaweza kufanikisha kampeni hii ya Tunaishi Nao. Tumekuja na mahindi yako hapo ni debe 19, lakini niombe makofi mtapiga mwishoni eh. Lakini vile vile tumekuja na viazi debe moja, tumekuja na parachichi debe moja, tumekuja na maharage lita 3, tumekuja na unga lita 5, tumekuja na sukari kilo 2, tumekuja na chumvi pakti 5, lakini vile vile tumekuja na sabuni miche 3, tumekuja na dagaa pakti 3, tumekuja na nguo mbalimbali. Kuna mablanketi hapo, kuna mashuka, lakini vile vile kuna nguo ambazo zinaweza kumsaidia mama, zinaweza kumsaidia mgonjwa pia. Amina. Lakini sambamba na vitu hivyo tumekuja na sabuni ya unga pakti 1. Kwenye upande wa fedha wenzetu wameshiriki na sisi kwa kuweza kuchangia, tumekuja na kiasi cha shilingi 550,000. Na nichukue nafasi hii pia kuweza kukabidhi. Ningeomba mshikie mwavuli pale mke wa Vintan uweze kusogea hapa uweze kupokea fedha hizi. Basi hizi ni fedha ambazo wasikilizaji wameweza kuchangia kwa kampeni ya Tunaishi Nao, na hiki ndo kidogo ambacho sisi tumekuja kukushika nacho mkono. Tuna imani pia kuna kingine ambacho serikali imeweza kuchangisha, tunaomba upokee.
Asante, Mungu awabariki.
Asante. Tutakupa nafasi pia kuzungumza baadaye, lakini kwa nafasi hii naomba nitoe nafasi kwa serikali ya kijiji hiki kwa ajili ya kuweza kusoma michango ambayo mmeweza kuikusanya mpaka siku ya leo na tuweze kukabidhi michango hiyo pia. Karibu.
Kamwene. Basi ifuatayo ni taarifa ya michango ya vitongoji mbalimbali. Hatutasoma jina moja moja. Kwa hiyo kitongoji cha kwanza Mangeregesi wametoa fedha shilingi 33,000.
Nafaka kuna mahindi debe 6, maharage pishi 2 na lita 1. Kuna vitu vingine, kuna kuku moja, ulezi, chumvi na sabuni. Kitongoji cha pili ni Toronto, wametoa fedha taslimu shilingi 51,000, mahindi debe 4.5, maharage lita 2, ulezi lita 1. Hawajafanikisha kutoa vitu vingine. Kuna Igagara wametoa fedha taslimu shilingi 34,400. Nafaka wametoa mahindi debe 2. Kuna Changarawe wamefanikisha kutoa fedha taslimu shilingi 88,400, mahindi debe 3 na pishi 4, maharage pishi 1 na lita 3. Wametoa vitu vingine, matunda na mayai. Kuna kitongoji cha tano Maposani wametoa fedha taslimu shilingi 30,800. Kuna mahindi debe 7, maharage pishi 2, vitu vingine wametoa matunda na ulezi. Kwa hiyo jumla fedha taslimu zimepatikana shilingi 247,700, mahindi debe 21.5, maharage debe 1 na pishi 3 pamoja na vitu vingine. Naomba niwasilishe kwa mlengo. Karibu mama. Karibu zipokee hela.
Bila shaka utakuwa unaendelea kutufuatilia vizuri sana kwa wewe ambaye una yako hii ni 89.1 na tuko Mikongo, ni kilomita takriban 72 kutoka Njombe mjini. Tuko kwa ndugu yetu Muhule hapa Vintan ambaye anahitaji mchango wako, lakini pia unaweza ukaendelea kutuchangia wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi, kwa sababu leo ni mtu wa pili tu, bado tuna watu wengine ambao tunatoka tukitoka hapa kwa Vintan, so mwisho wa kumchangia Vintan niseme hivyo kwa watu wa hapa Mikongo, lakini pia maeneo jirani wanaweza wakaendelea kutoa michango yao kwa ajili ya kuweza kumuona ndugu yetu hapa, na watu wataweza kusema kwamba kampeni ya Tunaishi Nao walivyoondoka 89.1 basi waliondoka na kampeni. Hapana, tumekuja hapa, lakini kuna watu wanaweza wakaendelea kumshika mkono ndugu yetu, na wengine pia mnaweza mkaendelea kuchangia kwa ajili ya kampeni ya Tunaishi Nao, ndo kwanza inaanza kwa mwaka 2022. Mwenyekiti, pia unaweza ukaendelea hapa kumalizia kile ambacho wana Mikongo wamekitoa.
Basi asante kwa niaba ya afisa, kuna watu wametoa michango mbalimbali. Basi mtendaji wa kijiji, karibu toe taarifa ambazo wametuwakilishia.
Asante. Basi nataka nitoe taarifa kwamba tutakuwa tuwepo na mheshimiwa diwani. Diwani yupo kwenye mambo ya mwenge na mtendaji wa kata, lakini wametuunga mkono na hiki chote kimefikia kwa mlengwa, na pia pale kwenye ofisi ya kata kuna watumishi pale mbalimbali nao wametoa chochote kimefika kwa mlengwa. Asante.
Haya, huyo ni mtendaji wa eneo hili pia akizungumza kwa niaba ya watu wa Mikongo hapa kwenye kampeni ya Tunaishi Nao kwa ndugu yetu Vintan Muhule ambaye tunamuunga mkono leo hii. Miaka 9 kuwa kitandani si jambo la mchezo, ni jambo ambalo linahitaji uvumilivu. Lakini pia tumshukuru shemeji yetu ambaye amehakikisha kaka yetu Vintan Muhule ndugu yetu anaendelea kuwa sawa, anaendelea kuwa vizuri. Na kama ndo kwanza unaendelea kuungana na sisi ni 89.1, sisi niseme tuko Mikongo huku kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Ni kampeni ya pili kwa mwaka 2022. Tulianza pale Maheve, tulikuwa na ndugu zetu pale Maheve. Naamini Maheve mtakuwa mnaendelea kukiishi kile ambacho wana 89.1 walifika kuungana na ninyi ndugu zetu hapo. Bila shaka pia Chungwa sasa hivi utakuwa unatupata vizuri sana hapo studio, na tukiendelea na zoezi hili kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa. Kabla sijarudi kwa mratibu wa kampeni atuambie lipi litafuata na kitu gani kitakuwa kinaendelea. Chungwa.
Asante. Nakaribisha kama kuna watu wana salamu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali eh. Kama kuna mtu yeyote amekuja na mchango ameagizwa, natamani pia kuweza kuwasilisha hapa, nakaribisha. Lakini sambamba na hilo, na imani tuna utamaduni wetu, si ndio eh? Tumeshafika, tumemwona mgonjwa wetu ndo yupo hapa. Basi tuombe kikapu hapa, kila mmoja aweze kupita na kuweka sadaka yake. Baada ya hapo tutakuwa tunahitimisha. Lakini wakati tunaendelea kuzungumza hayo, niombe nimkaribishe Mwenda Mbinguni. Naomba mwongozi afike mpaka hapa aweze kuzungumza machache kuhusiana na kampeni yetu Ya Tunaishi Nao, namna ambavyo yeye anawiwa, lakini pia ni mtu ambaye tumeshirikiana naye mwaka jana kila mahali tulienda mpaka Mufindi wakati tunahitimisha, na leo tuko naye hapa. Karibu sana Mwenda Mbinguni.
Asante sana. Kimsingi kwa majina naitwa Nixon Mwenda Mbinguni. Kwanza nianze kuipongeza staff nzima ya Radio Uplands FM kwa hiki ambacho inakifanya. Automatic taarifa hii wakati naanza kuisikia mimi, kiukweli unajua miaka 9 ni mingi. Mtoto amezaliwa akiwa na miaka 9 anakuwa darasa ngapi? Darasa la 4. Yaani mtoto amezaliwa mpaka yuko darasa la 4 umelala. Kiukweli inauma sana. Lakini pamoja na hayo niseme tu kwamba wewe ambaye umejitolea kwa muda wako, kwa kitu chako, kwa ajili ya kusapoti au kwa maana ya kusaidia, Mungu wa mbinguni akubariki. Pili, kuna mtu mmoja yuko, yani unakuta mtu, yani tuliokutana hapa aliongea siku ya kwanza tunazindua mkurugenzi wa Radio Uplands kwamba ukijiona wewe unaogopa kusaidia au husaidii mwenzako, wewe ni maskini. Kwa sababu unaogopa ukisaidia utafanya nini? Utafilisika. Lakini ukiona wewe una uwezo wa kusaidia, basi wewe ni tajiri. Kwa hiyo hawa ambao au sisi tuliopo hapa ndio matajiri ambao tunawakilisha mkoa nini? Mkoa wa Njombe. Lakini pia wako matajiri ambao wao wamekaa huko, wametulia, wamelizika na maisha, lakini maisha yanabadilika anytime. Kitu kingine ambacho nataka kukwambia brother, mgonjwa bazangu, kakangu, rafiki yangu, kwamba ninakuhakikishia hautabaki kama ulivyo. Kwamba Biblia inasema kila jambo na wakati wake. No one knows tomorrow. Hakuna anayejua kesho. Vita ni kwamba alikuwa na future zake, alikuwa na malengo yake kwamba ipo siku nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitafanya hivi na hivi. Lakini kick for that likamkuta hilo ambalo limemfanya leo miaka 9 amefanya nini? Amelala. Ni kwa muda tu, ipo siku na utasimama, utakuwa kama watu wa kawaida. Na kitu kingine ambacho nataka kusema kwamba hebu tuwe na moyo wa kujitolea. Kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho. Hebu uwe na moyo wa kujitolea kusaidia mtu, kusaidia mtu mwingine, kwa sababu wewe mwenyewe kesho yako huijui. Kiukweli nauma, lakini nisiwe na maneno mengi, niseme tu Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante. Habari ya saizi jamani. Poleni na mgonjwa. Tumelipokea kwa mikono miwili kabisa, ni shida yetu ya wote. Kama ofisi ya kata nimetumwa kuja kuwakilisha na tumeleta wakilisho letu. Tunataka tutoe salamu, natoa salamu kwa nani kutoka kwa diwani. Anawapeni pole sana na yupo pamoja na sisi. Mtendaji wa kata pia anatoa pole sana, yupo pamoja na sisi. Mgonjwa Vintani, tunakupa salamu kwamba pole, tupo pamoja na wewe na tumelipokea kwa huzuni na tunasema kwamba tutaendelea kujichanga, hatutachoka ili tuweze kukufanikisha katika kusimama. Kikubwa ni kutokukata tamaa. Wito wangu kwa watu wa Kifanya, jamani, tuwe tuna moyo wa kusaidiana, tuwe tuna moyo wa huruma kwa wenzetu. Tukisikia mwenzetu anapiga ngolo akiwa mzima, anapiga kelele za msaada, tuwe tunasimama kusaidiana, tusiwe tunakatishana tamaa. Tuhakikishe kwamba sisi wote tunaotembea ni wagonjwa watarajiwa, ni vilema watarajiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana sana, endapo kama tutapita tena kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa mwingine au mtu mwingine, basi tuwe tuna ushirikiano wa pamoja. Asante sana, nashukuru.
Asante sana, nashukuru. Sasa jamani, nafikiri tulilalamika jua ameleta mvua sasa. Ni kwamba wana Mikongo hamna dogo. Tunashukuru kwa yote kwamba wao hawana jua tu, wana mvua pia. Tunashukuruni pia kwa hilo. Sasa niombe jamani, mmoja wetu aanzishe pambio tuweze kupita, tuweke chochote hapo. Wakati tunapita hapo basi mpungie hata mkono Vintan ambaye unamuona mbele yako. Baada ya hapo tutakuwa tutapiga hesabu ya mwisho kiasi gani ambacho tumeweza kupata na vitu gani tutakuwa tunahitimisha. Karibuni sana, mmoja tuanzishie pambio.
Asante sana, bila shaka utakuwa umetusikia kwa uzuri sana. Ni muda wa kuweza kuchangia kwa yule ambaye hakuweza kutuma kwenye namba ambazo tunaendelea kuzitaja, ametoa mchango wake, huenda tukiwa tuko humo njiani, lakini hapa pia kuna kikapu ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuweza kuendelea kuchangia kile ambacho wamebarikiwa. Mimi naamini wote ni watu wa Mungu, kila kitu kinawezekana. Kikubwa tujitoe, kutoa ni moyo wala si utajiri. Ndugu yetu Vintan Muhule. Tunamuona leo hii akiwa miaka 9 yuko kitandani, lakini pia huwezi ukajua kesho yako, huwezi ukajua baadaye yako nini ambacho kitakwenda kutokea. Tuseme tu tuendelee kumuunga mkono ndugu yetu, tuendelee kuungana na ndugu yetu kwa kile ambacho amebarikiwa mmoja mmoja. Hilo litakuwa ni jambo jema, litakuwa ni jambo zuri sana, litakuwa ni jambo la heri. Kama ndo kwanza unatufuatilia sasa hivi, unafungua redio yako, hii ni Uplands FM 89.1, tukiendelea kutoa kile ambacho tumebarikiwa. Wewe ambaye utahitaji kuendelea kuungana na sisi, niseme tu unaweza kuendelea kutufuatilia, lakini namfuata ndugu yangu hapa atuambie kampeni ya Tunaishi Nao msimu wa 4 toka tumeanza mwaka 2019. Bila shaka unatufuatilia, lakini ni kampeni ya Tunaishi Nayo, kwako umeipokeaje leo kwa wanamikongo, kwa ndugu yetu Vintan Muhule?
Asante. Kwa jina naitwa Octavian Mwenda. Vintan Muhule ni mjomba wangu kabisa. Kwa kweli hii kampeni ni nzuri na nimeipenda na ninawakaribisha wote kwa wema mzuri sana. Naiona inaenda vizuri sana, naipenda sana.
Haya, huyo ni ndugu pia wa Vintan Muhule akisema asante sana na anawakaribisha. Lakini pia yuko mwingine hapa ndugu yetu ambaye tumeongozana kutoka Njombe mjini, yuko hapa na kampeni ya kwanza pale Maheve tulikuwa naye. Bila shaka unafuatilia kampeni ya Tunaishi Nao. Utakuwa una neno hapa kuhusiana na kampeni.
Asante. Nashukuru wana Mikongo kwa kujitokeza hata kama mpo wachache, muendelee kuunga mkono. Mimi naitwa Pamba Nyepesi Mgaya kutoka pale Igelango Gagara. Nasema hivi, wana Igelango nyumbani kule kwetu, tuwe pamoja na maeneo mengine, tushiriki kampeni Tunaishi Nao. Kiburi hakifai, kesho zamu yako utafanyeje? Kutoa ni moyo. Asante Pamba Nyepesi Igelango, karibuni sana Mikongo.
Haya, huyo ni ndugu yetu Pamba Nyepesi kutoka Igilango, lakini tumeongozana naye akasema sio vema, wacha aje afike huku Mikongo, ajue Mikongo kuna kitu gani kwa ndugu yetu Vintan. Niko na mama yangu hapa mwingine pia, bila shaka anatufuatilia, lakini ni mwenyeji wa hapa Mikongo. Mama, karibu sana.
Asante, mimi nashukuru nimefika hapa Mikongo kwa sababu na mimi niliuiwa kwa kusikia jambo hili. Mimi ninatoka Makoga, ni Sechaula Moyo, na walioniunga mikono ni watu watatu, tuko kama watatu kutoka Makoga, nao nawashukuru sana, na watu wa Mdasi, Uhekule, Makoga wote, yani wasikie sauti yangu kwa sababu wananielewa mimi, wananijua mimi Sechaula Moyo. Jameni, tuwasaidie wenzetu jamani, wasio na uwezo jamani. Hii ndio ni chombo cha Nuhu alichotengeneza. Kwa sababu alitengeneza Nuhu, baada ya muda anapokimbia na chombo ikabidi waanze kufanya nini? Kumfuata nao wapande. Na hapa ni kupandia kwenda mbinguni jamani, naye mpenda kila yoyote jamani, kutoa ni moyo. Leo kwangu, kesho kwako. Asante Yesu, namshukuru Mungu tumefika salama. Asante sana.
Haya, asante sana. Ni mama yetu huyo pia akizungumzia kampeni ya Tunaishi Nao. Ametoka mbali sana lakini akasema isiwe mbaya, ameamua kuja huku, ameacha kazi zake, ameacha vitu vingi, ameamua aje huku Mikongo huku Kifanya hapa mkoani Njombe. Niko na kaka yangu hapa, bila shaka unaifuatilia kampeni ya Tunaishi Nao. Tuko msimu wa 4, utakuwa una neno pia. Tuko kwa ndugu yetu Vintan Muhule ambaye miaka 9 yupo kitandani akihitaji mchango wako, akihitaji chochote ambacho umebarikiwa.
Ninamfahamu Vintan Muhule, tulisoma naye darasa moja na tangu amepata ajali mpaka sasa. Cha kumshukuru Mungu tumekuwa tukisaidia naye hivi hivi kidogo kidogo, lakini juu ya radio hiki mlichokifanya leo, Mungu awabariki sana.
Asante sana ndugu yetu huyo. Cha kumaliza labda kama una neno kwa ndugu zetu wa Makongo, Mikongo inaweza kuwa si Mikongo, kuna ndugu zetu wa sehemu nyingine wanaendelea kutufuatilia na kampeni ya Tunaishi Nao. Hakuna aliyetarajia kama tutakuja hapa Mikongo leo hii, walitarajia huenda tukaenda sehemu nyingine, lakini tumefika. Unawaambia nini watu ambao huenda mwingine amepuuzia, ameamua kusudi, lakini mwingine bahati mbaya tu imemkuta hajaweza kufika hapa?
Tuone jambo la kumsaidia mwingine ni la muhimu, kwa sababu kama leo nimesimama, kuna siku nitalala. Kama leo ninatembea, kuna siku nitakaa. Kama leo ninaweza kufanya chochote, kuna siku sitaweza kufanya chochote. Pale nitaposhindwa mimi kufanya chochote, maandiko yanasema kile upandacho ndio utavuna. Kwa hiyo ni vizuri ukipanda leo, hata kesho utapokuwa unatokea sehemu nyingine, hiyo inakumaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho pia kwa Mungu wetu, kesho utakivuna kile kile ulichopanda kwa wengine. Kama ulipuuzia, na wao watakupuuzia vile vile pia.
Asante sana. Hapa ni Mikongo, kilomita 72 kutoka Njombe mjini, tukiwa na ndugu zetu wa Mikongo hapa Kifanya wakizungumza. Mimi niseme tu ukipanda jema utavuna jema pia. Tuondoke sasa turudi mara baada ya watu kutoa changizo, kutoa kile ambacho kiliwekwa hapa kikapu kwa ajili ya kuchangia, na rudisha kijiti hiki kwa mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao atuambie kile ambacho kimepatikana hapa mara baada ya changizo la muda mfupi ambalo lilikuwa linaendelea.
Asanteni sana jamani. Poleni na hali ya hewa pia. Wala Mikongo simrudishe tu jua. Asanteni sana. Basi tuliweka kikapu chetu hapa, tumepata jumla shilingi 37,900. Lakini tukijumlisha kiasi cha fedha ambacho tumeweza kukipata jumla kutoka pesa ambazo tumekuja nazo kama Upland FM kupitia kampeni na zile ambazo tulizikusanya hapa, tumepata kiasi cha jumla shilingi 835,900. Tunaomba pia tukabidhi kwa mama pale hizi zilizosalia, lakini kwa nafasi hii pia tuweze kutoa nafasi kwa ndugu yetu Vintan. Lakini mbali na Vintan, mke wake, tumemsikia mama yake akilia sana kupitia radio akizungumza mengi, uchungu aliokuwa nao kuhusiana na hili ambalo limetokea, na yeye pia aweze kutoa nafasi ya kushukuru kwa kile ambacho kimeweza kupatikana. Sijajua mama yuko wapi, lakini naomba tuanze na Vintan mwenyewe aweze kutoa shukurani zake za dhati kutokana na kile ambacho kimeweza kufanyika kwa ajili yake kupitia kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Karibu Vintan, sisi tumefika hapa leo na hiki ambacho umekipata ndicho ambacho tumekileta kwako siku ya leo. Una nini la kuzungumza kwa wale ambao wanatusikiliza, lakini pia wale ambao wako hapa?
Nipende kushukuru kwa wote waliochangia kuguswa na tatizo langu hili nililokuwa nalo. Walichochangia watalipwa na Mungu. Kwa uwezo wangu mimi sitaweza kuwalipa, ila Mungu mwenyewe atawalipa. Asanteni sana. Nashukuru, mbarikiwe.
Asante sana. Lakini sambamba na Vintan tunaye mama pia ambaye ni mama yake na Vintan, na yeye pia aweze kuchukua nafasi hii ya kutoa shukurani zake ama neno lake kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanyika kwa ajili ya mtoto wake. Karibu mama.
Asante, nashukuru watu wa misaada wote, vijiji vyote, taifa lote. Sikutegemea kweli leo mnakuja kunisaidia. Mbarikiwe sana. Mungu awazidishie neema.
Haya, asante sana. Mara baada ya kumfuata sasa ndugu yetu Vintan huyo akiwa amekaa hapa, lakini tumeongea na mama wa Vintan. Tunakuja kuongea na shemeji yetu sasa ambaye anahakikisha Vintan anakula chakula, anamtoa, anamgeuza ili aweze kukaa vizuri. Mama, wana Njombe wanakusikiliza pia, huenda ukawa na neno moja tu la kuzungumza na wana Njombe sasa hivi.
Mimi nashukuru sana kwa miaka 9 yote nilikuwa wana Mikongo wananisaidia. Nashukuru leo Tanzania nzima wote waliosikiliza redio wamenisaidia. Naomba Mungu awabariki.
Haya, asante. Huyo ni shemeji yetu, pia ni mke wa Vintan Mhule akizungumza neno moja tu hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, akisema asante wana Mikongo, lakini pia akisema asante wana Njombe wote ambao wamehusika leo hii kuhakikisha mambo yanakaa sawa kwa kumshika mkono. Niseme sio mwisho wa safari hii kwa Vintan, tunaweza tukaendelea pia kutoa kile kidogo ambacho wengine wamebarikiwa, huenda ukufika hapa muda bado, tunaweza tukaendelea pia kuja hapa kwa Vintan kuweza kutoa kile ambacho kipo. Lakini pia nisiende mbali sana, nirudi kwa mratibu wa kampeni ndugu yetu Fikirini Ngairo aendelee na ratiba hapa, huenda kuna jambo tufahamu nini kinaendelea na kitu gani kitafuata.
Asante. Kwa sasa naomba nikaribishe serikali ya kijiji hiki kwa maana ya mtendaji, yeye pia aweze kutoa neno la shukurani, lakini pia atamkaribisha katekista ambaye pamoja naye atatoa neno la shukurani, lakini baada hapo atatuahirishia jukumu letu au jambo ambalo limetuleta hapa kwa sala. Lakini zaidi baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tunaendelea kutoa shukurani zetu za dhati kwa wote ambao wameweza kushiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao kwa namna moja ama nyingine, kwa michango mbalimbali ya kifedha, michango mbalimbali ya vitu ambavyo tumepata. Lakini tumshukuru pia ndugu yetu anaitwa Kelvin Mgaya ama Chinga kutoka pale Nazareti, mwanzoni kabisa pembezoni. Yeye ameweza kutupa Gari yake pia ambayo imeweza kutufikisha baadhi yetu mpaka Mikongo hapa. Kwa hiyo tumshukuru sana popote alipo na kwa umoja huo ambao ameweza kuutoa kwetu sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Zaidi tuwashukuru wasikilizaji wote ambao wamekuwa mkishiriki nasi. Kesho asubuhi tutatambulisha mhitaji mwingine ambaye atahitaji pia sisi, atatuhitaji pia sisi tuweze kumshika mkono kwa namna moja ama nyingine kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Karibu mtendaji, na mimi niseme nimemaliza na nimehitimisha. Nawashukuruni sana. Karibu mtendaji kwa hitimisho.
Asante. Basi naomba nitoe shukrani kwa nyinyi wenzetu wa Uplands Tunaishi Nao kwa hekima na busara na mlivyotuona kwamba huyu ndugu yetu kwa uhitaji wake mmefika. Lakini naomba ndugu zangu wana Mikongo, leo jifunza ni nini hao wenzetu wanachokifanya. Sasa nawaomba ndugu zangu wana Mikongo, huyu ana uhitaji wa leo, wenzetu wamefika toka huko wamekuja. Lakini naomba ndugu zangu wana Mikongo, na nyinyi mnaposikia haya matangazo yanatangazwa kwenye redio, sawa, msisite na nyinyi kutoa chochote mlichonacho ili wenzetu wanahitaji mwingine nao wapate. Isionekane leo wenzetu wamefika hapa alafu wameondoka, na sisi tutakavyosikia matangazo mengine kwamba kuna mgonjwa sehemu nyingine, si tukasema ya kwetu tumemaliza. Bado tuna mgonjwa mwingine Esther pale anatambaa kwa mguu, naye kama tulivyokuwa tunamfanyia huyu, basi naye tuwe tunakwenda kumwangalia. Basi baada ya kusema hayo, kwa sababu tulianza kwa sala, ni muombe katekista atumalizie kwa sala. Mungu awabariki sana, mrudi salama huko mlikotoka. Asanteni sana.
Asante sana. Umemsikia mtendaji wa eneo hili la Mikongo akituombea pia tuweze kurejea salama, na sisi tunasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Sasa hivi tunamkabidhi kijiti hiki mtumishi wa Mungu hapa aweze kumaliza, na sisi huenda tuanze pia safari ya kuweza kurejea Njombe mjini, tufike salama. Karibu sana mtumishi.
Asante. Kabla ya kumaliza basi nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa mahali hapa tukiwa salama, na ndugu zetu wa Radio Uplands kufika hapa salama, na pia kuona umuhimu wa kufika hapa hata kutukumbusha. Kwa namna ya pekee niwashukuru pia wote walioshirikiana na familia ya Vintani kwa miaka 9. Hatuwezi kuwataja majina, hatuwezi hata kutaja kile walichokuwa wanatoa, kila moja kwa nafasi yake. Lakini basi niombe tena kushukuru na kuomba kwamba kwa kuwa tumefundishwa, basi sisi tuliokuwa tunasita kidogo, mengi yamezungumzwa hapa, tumesikia, tumeona, basi hebu tuamke. Kwa upande wa kanisa ni utaratibu kila mwaka kwa miaka yote, kwa wahitaji wote tuna utaratibu wa kufanya jambo la kuwasaidia wahitaji, hasa kwenye kipindi, kwa mfano kipindi hiki cha Kwaresma, Ijumaa, kila Ijumaa tunafanya ibada na sadaka yake inakuwa kwa ajili ya wahitaji, kwa namna ya pekee kwa ajili ya Vintani ambaye ni mhitaji zaidi ya wahitaji wengine katika kijiji chetu. Lakini pia niwakumbushe ndugu zangu waamini wa Mikongo kwamba tunapofanya tukio fulani kama kipindi hiki, basi tuchangamke, tuhamasike, tuweze kuwaangalia wahitaji kama tulivyofundishwa leo. Basi kwa mara ya mwisho ni muombe Mungu atusafirishe salama sisi tuliosafiri kutoka mbali, na pale tulipopungukiwa muda wetu na chochote tulichotoa, basi Mungu atuzidishie. Basi tuombe baraka ya Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi utubariki na kutulinda na kutusafirisha salama na kututia moyo na nguvu na kutukumbusha daima kwa ajili ya kuangalia wahitaji. Ndiyo ibada ya kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Haya, asante sana msikilizaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia sasa hivi. Sisi tuko Mikongo hapa, ndo tunafika tamati Kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Mtu wetu wa pili, na ni safari ya nne, niseme msimu wa nne toka tumeanza mwaka 2019. Tulianza pale Maheve, leo hii tuko Mikongo hapa Kifanya, lakini kesho kama Mungu atatujalia uzima, tutabarikiwa uzima, mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao atatuambia tutakwenda kwa nani, tutakwenda mtaa gani. Naamini wana Mikongo tutaungana nao kule ambako tutaenda, kwa sababu tumeungana nao watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuja huku. Sidhani kama wana Mikongo watatuacha peke yetu tuweze kwenda peke yetu huku ambako mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao ndugu yetu Fikirini Ngailo atatuambia tunaenda kwa nani. Lakini pia niseme muendelee kutufuatilia, endelea kuisikiliza 89.1 Uplands FM na mtapata kile ambacho kinastahili, kwa sababu bila ninyi na sisi hatuwezi kufika. Kila kitu kinawezekana. Nisimalize tu kusema tunaondoka hapa, niko na wadau wawili watatu hapa, watuambie kampeni ya Tunaishi Nao wameionaje, lakini pia wanaendelea kutufuatilia, wana neno pia la kuweza kuzungumza. Karibu.
Asante. Mimi ninayezungumza ni mwenyekiti wa mtaa wa Changalawe, kwa maana mwenyekiti wa kitongoji. Ni tukio hili kiujumla nimeliona ni jema, na tunawashukuru pia hawa ndugu zetu waliokuja mahali hapa kwa ajili ya kututia moyo kwa ajili ya kijana wetu huyu ambaye kwa kweli miaka 9 yeye amekaa kitandani. Nasi pia tumepata elimu mpya, kwa maana tunastahili kuendelea kufanya mambo kama haya. Pia tunaomba hata wakati mwingine ikiwa kuna maeneo mengine kuna watu kama hawa wa tunaishi nao, hivyo tunaomba basi tuweze kupeana taarifa na sisi pia michango yetu iweze kuwasaidia hao. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Huyo ni kiongozi pia. Namfuata mama yangu hapa, naye pia ana neno kuhusiana na kampeni ya Tunaishi Nao, mtu wa pili msimu wa 4 huu. Bila shaka atakuwa na jambo, atakuwa na kitu. Hawa ndio mama zetu wanahakikisha sisi tunafika hapa ambapo tumefika. Naamini Vintan Mhule, bila akina mama tusingekuwa hapa ambapo tumefika. Rehema zao na baraka zao ndo zimetufanya tunaendelea. Leo tumefika kumuona ndugu yetu Vintan. Angekuwa mtu mwingine alishakata tamaa, angekuwa huenda mwanaume tu angesema hapana bwana, wacha aendelee kupambana na hali yake, lakini akina mama asema hapana, haiwezekani. Mama, bila shaka una jambo la kuzungumza na wana Njombe sasa hivi.
Asante sana, mimi nashukuru kwa msaada huu uliokuja kwa leo hii, kwa kuja kumsaidia huyu ni mwanangu Vintan Mhule wakati akiwa kitandani miaka 9. Sikutegemea kama leo naweza kupata msaada kama huo wa kuweza kunishika mkono kwamba tusaidiane na wenzangu. Na mimi nashukuru kama nitapata taarifa yote kwa wenzangu watakaopatiwa matatizo kama haya, nipo tayari kuchangia kwa lolote linalowezekana. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Asanteni sana, nawashukuru kwa yote mliyoyafanya. Asante.
Haya, asante sana. Huyo ndo mama ambaye bila shaka anatuhitimishia hapa Mikongo. Asante, ataendelea kuungana na sisi popote ambapo tutakuwa tunakwenda. Bila shaka Chungwa, sisi tunafika tamati, japo mvua ndo naona inaanza anza. Tuwashukuru tu watu wa Mikongo wameomba Mungu, tumeweza kumaliza vizuri, ndo kamvua kanaanza anza hapa Mikongo.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona tumefika tamati ya zoezi hili la kampeni ya Tunaishi Nao msimu wa 4. Mhitaji wetu wa pili Vintan Mhule tumekwisha mgusa hapa. Watu walikuwa kwa wingi na kama ambavyo unaona hali ya hewa si rafiki, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kumaliza kwa wakati na vizuri kabisa. Nikwambie tu endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter, lakini usisahau kupita kwenye YouTube channel yetu na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mimi ni Innocent Nzota.